Tunafahamu LATRA walitangaza bei mpya ya nauli na bei hiyo imeanza kutumika toka tarehe 1 mwezi wa 5, na makondakta wamekuwa wakipambana sana na abiria kuwaelewesha juu ya bei mpya. Naomba tuongozane na mimi ndani ya kituo cha mabasi ya daladala ambapo tutaenda kuzungumza na wadau mbalimbali wa daladala pamoja na makondakta wenyewe wanatumia elimu gani kuwaelimisha abiria wao waweze kukubaliana na bei mpya ya nauli.
Heka heka
Za daladala.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mpare kutoka Same Kisiwani.
Mpale ametoka Upaleni amekuja maeneo ya Mwenge kufanya kazi bwana. Wewe ni nani upande wa daladala?
Mimi ni conductor dereva
Kondakta dereva, yani upande mwingine unafanya kazi ya dereva, upande mwingine unafanya ukondakta.
ya kote kote.
Okay, LATRA walitangaza toka mwezi uliopita tarehe 20 nafikiri na kitu. Walitangaza bei mpya ambazo zitakuwa zinatumika upande wa daladala pamoja na magari mengine. Sasa upande wenu mlivyosikia bei hizo zimetoka, mlichukua maamuzi gani?
Maamuzi tuliochukua sisi ni kuhakikisha kwamba hiyo nauli iliyotoka ni uhakika kwamba umetoka kweli serikalini uko LATRA, kwa sababu unapomchaji mtu nauli ambao sio halali, tayari unatafuta ugomvi, alafu tayari unatafuta kupelekana polisi. Umeona? Kwa hiyo ile nauli unaichukua, lakini unahakikisha kwamba hiyo ni kweli, kwa sababu hata hivyo LATRA wenyewe wametangaza nauli iliyoongezeka ni shilingi 100. Kwa maana hiyo kumchukua mtu kituo hadi kituo 700 kidogo inaleta changamoto, lakini mara nyingi hata ukishaona chenchi zinasumbua unachukua tu hata 500 utafidia kwa upande mwingine.
Mtafidia kwa kubaki na nauli za watu wengine.
Huwezi kubaki na, sio kwa kubaki nayo. Ukiwa nayo unamuelewesha kwa upole, kwa nidhamu, kwa ustaarabu, kwa kauli njema. Unamuelewesha, ndugu yangu, chenchi zinasumbua, ili aridhike, lakini sio kwa kubaki nayo kwa ukatili. Si umenielewa?
Okay, baada ya LATRA umesema kutangaza ulihakiki ya kwamba hii taarifa ni ya kweli imetoka serikalini LATRA. Sasa wewe kwenye gari lako unalopakia, kwanza unafanya ruti za wapi kabla sijakuuliza swali?
Na tupiga ruti Mwenge Mbweni.
Mwenge Mbweni. Sasa kwenye gari lako la Mwenge Mbweni pale mbele mlangoni pa kuingilia, ulibadili bei yako elekezi kwamba kutoka bei ya zamani kuja bei mpya?
Hiyo bado hatujabadilisha kwa sababu hii hapa imekaa bado tofauti kwetu mpaka tupewe karatasi, kwa sababu nauli zinapobadilika tuna karatasi ambazo tunapewa, na zile karatasi ndio zinafanya hata abiria akikuletea changamoto ya kutokupa ile nauli yako halali, unamuonyesha karatasi. Hata mara ya kwanza tulivyotoka kwenye 400 kwenda kwenye 500 tuliweka karatasi nyingi ndani ya daladala, unaiweka na hata abiria mwingine anapokuwa haelewi unamuonyesha, hebu soma pale. Mwisho wa siku wameelevuka, lakini sio jambo rahisi. Mara nyingi sisi tunaziacha kutokana na kwamba hatutaki mambo ya kulumbana na abiria.
heka heka
Za daladala.
Nauli zinaenda kupanda bei. Wewe ulijipanga vipi? Kwa sababu unajua wewe unafanya harakati zako hapa mjini.
Pokea niko sawa kwa sababu ni lazima nije mjini ndio nipate maisha yangu.
Kwa hiyo wewe uliona sawa tu nauli ikipanda hauna shida.
Sasa unagombana na mtu zaidi, labda niombe kwa konda. Siwezi.
Sasa mbona mnasema mnagombana na makondakta wenyewe wanaambia na wanakuambia nauli shilingi kadhaa, alafu wewe unakuwa umeona mlangoni imeandikwa.
Kama uelewi ndio hivyo. Ni sahihi kwa sababu si unaona kwenye daladala imeandikwa vile. Unanilipishaje ndani 1200? Kwa hiyo
Mara ngapi ushakutana na changamoto hii toka nauli mpya imeanza
but ndani kwa sababu najichenjia kabisa hela yangu. Na nikiangalia na umri wangu naona konda ananikubalia tu.
Na hao abiria wengine
Ndio inakuwa utata.
ushawaona abiria wangapi wakigombana na kondakta?
Kwamba kama leo nilikuwa natokea Gongo la Mboto na kuja hapa Mwenge. Wanasema ni 600, wale wanasema 700. Watu tukawaambia ni 700 jamani, kama huna omba. Mbona hawajabadilisha? Yaani shida hawajabadilisha.
Kwa hiyo unawashauri nini makondakta wa daladala na unawashauri nini LATRA mpya?
Mimi hilo sasa siliwezi sana kwa kweli. Na washauri tu kwamba wabadilishe yale nani maandishi.
Kuna makondakta walikuwa wanaita nauli 500 500 kwa sababu yani sio kama nauli 500, nauli kwa 600 kwa sababu ya change, kondakta anaamua tu aiti 500 500, kwa abiria wao wamezoea vile. Kwa hiyo sasa hivi nauli imezidi shilingi 100, kwenye sehemu ya 600 imekuwa 700. Kwenye sehemu ya 600 walikuwa wamezoea wanapanda jelo jelo.
Kwa hiyo sasa hivi imekuwa 700, mtu kumwambia nauli 700 yani unagombana naye. Yaani wiki nzima, yani hao mama zetu huko wanachafuliwa nyumbani ninavyokuambia hayo matusi. Yani sio poa.
Hatari.
Yaani abiria, yani kuna abiria wengine ndio hawaelewi kabisa. Mtu kumwambia nauli imepanda anaona kama vile wewe ndio umezidisha, wakati kumbe serikali yenyewe ndio imefanya hivyo.
Sasa ushai kushikana na abiria wako mmoja kisa nauli?
Mimi kwanza kwa upande wangu mimi sigombanagi na abiria. Abiria mimi namuelekeza, asipoelewa basi. Unajua, lakini mimi nampa kwanza elimu. Naambia bwana nauli zimepanda.
Heka heka.
Za daladala.
Hapa unasubiri dada za
Hapa nasubiri daladala za kwenda Madale.
kwenda Madale. Okay, sasa hivi kuna ongezeko jipya la nauli baada ya LATRA toka mwezi uliopita walitoa tamko kwamba ifikapo tarehe 1 mwezi wa 5 kutakuwa na ongezeko la nauli. Sasa wewe ulivyosikia tamko ile ulichukuliaje kwanza kabla ya nauli kupanda?
Kwanza kabla hata hawajatoa hilo tamko, tayari nauli zilikuwa zishaanza kupanda kimya kimya. Kwa sababu sehemu ambazo tulikuwa natumia let's say kwa bajaji, sehemu ambayo nilikuwa natumia 500, 1000, sehemu ambayo nilikuwa natumia 1000, 1500. Kwa kabla hata hawajatoa tamko, huku tayari wananchi tulikuwa tushaanza ku experience huko kupanda kwa nauli. Kwa ile tegemeo sasa lilikuwa labda wakija kutoa tamko watatoa tamko nauli imeshuka au irudi kama zamani, lakini imekuja tamko kwamba nauli imefanya nini, imepanda. Kwa hiyo kama imethibitishwa kwamba nauli imepanda. Kwa hiyo tumepokea, hatuna namna.
Yeah. Sasa wewe ulifurahishwa nayo au ulikerekwa nalo? Maana nasikia nyinyi abiria mnaleta fujo upande wa daladala, makondakta wanalalamika sana kwamba wanasema nyinyi hamtaki kuelewa tamko lolote la serikali na wenyewe hawawezi kuwapandisha kwa sababu mafuta imepanda bei, wapandishe bei ya zamani. Hicho kitu hakiwezi kuwezekana, hawapati faida.
Mimi binafsi sijawahi kuleta shida au kugombana au kulalamika, kwa sababu maisha ndio yanavyobadilika kila wakati. Kwa hiyo inategemea huyo mtu amechukuliaje. Ni kweli uchumi ni mdogo, tunapambana, ni lugha ambazo tumeanza kuzitumia miaka na miaka, tunakuwa tunaambiwa kwa habari ya uchumi, tunapambana kutafuta hela na nini. Kwa hiyo mimi kwangu sioni kama kuna haja ya kugombana na kondakta wala dereva wa daladala. Kikubwa tu wewe mwenyewe pambana namna gani ujiongeze kiuchumi ili kile kilichoongezeka na wewe kiweze kuonekana kwenye biashara ama kazi ambayo unaifanya. Kwa kama mtu ameajiriwa, itabidi kama ni sekta binafsi, mwajiri asome alama za nyakati, amsaidie huyu mtu aliyemwajiri. Lakini yule kwa watu ambao ni wafanyabiashara, basi na wao wajiongeze, kwa sababu wanajua huwa kuna namna wanajiongeza. Wajiongeze kwenye baadhi ya vitu kwenye biashara zao, waweke kabisa hii 100 100 inayoongezeka hapa itakuwa ni kwa ajili ya nauli, kwa sababu hakuna namna. Hata ukipiga kelele, hata ukigaragara, hata mkikwidana mashati, mwisho wa siku lazima mimi nitoke, lazima niende kwenye majukumu yangu. Na yule naye ambaye tunataka tugombane naye yuko kazini na yeye. Kwa hiyo tutajikuta tunagombana sisi kwa sisi, ili hali sio sisi tunaopaswa kugombana. Kwa hiyo mimi nawashauri kama watu wanagombana, mimi of course sifanyi hivyo na sijaona watu kwenye eneo langu ambao nasafiri. Zaidi naona tu makondakta wanajitahidi kutueleza vizuri. Nauli iko hivi, yani unapoingia tu pale mlangoni, nauli iko hivi. Kwa hiyo kama unaona uwezi, back chini. Kama unaona unaweza, enda. Sasa ni wewe unaamua kukaa upande gani.
Heka heka.
Za daladala.
Mambo mzima, unaitwa nani?
Poa, mzima. Leila,
Leila. Okay, LATRA wametangaza bei mpya ya nauli. Na wewe naona uko hapa kwenye kituo cha mabasi cha Mwenge. Sijui unaelekea wapi?
naelekea Tabata.
Unaelekea Tabata. Sasa baada ya LATRA kutangaza toka mwezi uliopita bei mpya ya nauli ambayo walisema itatumika kuanzia tarehe 1 mwezi wa 5. Sasa hizi bei mpya za nauli wewe umezipokeaje kwanza?
Mimi naona kama wametuonea
Wameonea kwa nini? Maana wamesema wametoa bei hizi mpya kutokana na hali ya mafuta kupanda bei. Sasa wewe unahisi wamekuonea kivipi?
kwa sababu si tushazoea nauli zetu hapa mpaka Tabata 700. Kwa sasa
Subiri kwanza. Umesema mmeshazoea nauli zenu kwamba?
kutoka hapa Mwenge mpaka Tabata 700
Ila sasa hivi kondakta akikwambia nauli 1000 utatoa utoe?
nitatoa, lakini ndo kama hivyo wametuonea.
Wamekuonea. Kwani wewe unahisi hiyo 300 iliyoongezeka hapo itakuasili vipi?
Mimi yani hiyo mimi kwangu ni gepu kubwa, naweza nikaongeza 400 ikawa 700 kwa zamani, nikapata tena nauli nyingine ya kurudia.
Kwa hiyo LATRA wameonea sana. Neno moja kwa LATRA unawaambia nini?
Waziache nauli zetu zile zile za zamani.
Uchumi unapokuwa mgumu na nauli kupanda bei kwa namna fulani hivi, unahisi life inapalia. Ila naona tuache hivyo hivyo tu, maisha yaendelee. Mimi najiuliza, Bei ya mafuta itakaposhuka, je, na nauli zitashuka au zitabaki vile vile? Ulikuwa nami Princess Sali, bye bye hadi wakati mwingine.
Heka heka.
Za daladala.